Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero Online Viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimewaletea somo la kumtibu mtoto mwenye tatizo la kutokaza shingo, kiuno, mgongo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maelekezo tutakayoyatoa hivi sasa, ukifuatilia na ukampa mtoto wako tiba hiyo, itakuwa ni mujarab kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa unatakiwa uandae majani ya msharifu, majani ya kivumbasi, haltiti, chumvi ya mawe na tembe ya mvuje. Utavichemsha hivyo vitu. Baada ya kuvichemsha, utamfusha mtoto, utamfusha vizuri ikiwezekana. Sufuria weka chini ya uvungu wa kitanda chake mpaka hayo maji yatakapokuwa vuguvugu, ili uweze kuja kumwogesha. Na kabla hujaenda kumwogesha, chota maji kidogo, mpe mtoto anywe. Inshallah, hilo ni kwa upande wa fusho na kosho. Kwa upande wa dawa, unatakiwa utafute jani la msharifu, majani ya msharifu mabichi, utayaponda ponda, kisha utafikisha. Ukishafikisha yatatoa maji hayo majani, kisha hayo maji utayachuja. Baada ya kuyachuja, utamweka tone moja puani, utamweka tone moja tobo la pua la kulia, kisha tobo la pua ya kushoto. Utafanya hilo zoezi kutwa mara 3 mpaka 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa upande wa chakula chake, kwa upande wa chakula unatakiwa umpikie uji wa mtama, sukari yake ni asali na mafuta yake ni mafuta ya ufuta, usiweke chumvi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa mafuta ya kumchua, unatakiwa upate mafuta ya habat sauda, mafuta ya mzaituni, mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya mvuje, mafuta ya miski. Hayo mafuta yote niliyoyataja yatakuwa kiwango sawa, isipokuwa mafuta ya miski yatakuwa ni kichupa kimoja. Baada ya hapo, utatafuta tena almiti na erkizamda. Almiti na erkizamda ni chenga chenga, utaziponda ponda, alafu utazichanganya zenyewe, hiyo almiti na erkizamda. Ukishazichanganya zitayayuka na kuwa umbo la maji. Baada ya kuwa umbo la maji, utachanganya kwenye Mafuta yako utatumia kumchua mtoto sehemu husika pamoja na mwili mzima, kutwa mara tatu baada ya kumwogesha, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi.